Katika Biblia yetu ina migawanyo mikubwa miwili. Migawanyo mikubwa miwili. Migawanyo hii kuna mgawanyo wa kwanza unaitwa Agano la Kale na mgawanyo wa pili unaitwa Agano Jipya. Biblia hii ina vipindi vikubwa vitatu ambavyo ndani yake kuna vipindi saba. Kipindi cha kwanza cha kibiblia ni kuanzia uumbaji wa mwanadamu, pale uumbaji ulivyoanza, Mwanzo ule sura ya kwanza. Kipindi hicho kinakwenda mpaka mlima Sinai, japo ndani kuna vipindi vingine, tukitafuta vipindi saba vya kiroho. Kwa hiyo kipindi cha kwanza kinakwenda mpaka mlima Sinai. Kipindi cha pili kinatoka mlima Sinai kinakwenda mpaka mlima Gorigota, pale Yesu aliposulubiwa. Na kipindi cha tatu ndio hiki tulicho nacho, kinatokea Gorigota mpaka kurudi kwa Yesu. Yesu atakaporudi, kipindi cha tatu kitakuwa kimeisha. Kipindi cha kwanza kibiblia kinaitwa kipindi cha ujinga. Biblia inasema wakati wa ujinga Mungu alijifanya haoni, Mungu alijifanya haelewi mapungufu ya wanadamu. Kuna vitu vilikuwa vinafanyika bila utaratibu, Mungu akana viacha tu vinaenda. Bwana tusaidie sana. Baadaye akaibua kipindi cha pili, kipindi kinachoitwa kipindi cha sheria. Na Biblia inasema kabla ya sheria kuwekwa, dhambi ilikuwamo duniani. Lakini sasa kilikuwa ni kipindi cha ujinga, Mungu anajifanya kama haoni, lakini dhambi ilikuwepo na inaendelea kufanyika, lakini sheria hakuna. Mungu akaanzisha kipindi cha pili kinachoitwa kipindi cha sheria. Sheria imeenda na watu tokea mlima Sinai wakati wa Musa, imetembea nao mpaka juu ya mlima Gorigota. Kuanzia mlima Gorigota tumeanza kipindi cha tatu ambacho kinaitwa kipindi cha neema, grace period. Kwa sisi tunaishi kipindi kinachoitwa kipindi cha neema. Kipindi cha sheria kimeisha, na nyakati zile za ujinga ambazo mambo yalikuwa yanajiendea bila utaratibu nazo pia zimefanyaje? Zimepita. Sasa katika mgawanyiko wa Biblia, agano lile la kwanza linaloitwa Agano la Kale, lile lilibeba picha ya kimwili. Lilibeba picha ya kimwili agano zima. Ukitaka kujua hiyo, kwa sababu sina muda kutosha, utayasoma kitabu cha Wagalatia sura ya 4 kuanzia mstari wa 21 kutelemka. Utaona namna ambavyo Paulo anajaribu kuwaonyesha watu kwamba lile lilikuwa ni agano la mwilini na limefanana sana na Isaka na Ismaili. Afu anasema ni kama milima miwili. Huu mlima unaoitwa Sinai ni Ismaili, afu mlima wa pili unaoitwa Gorigota ni Isaka, uzao wa Ibrahimu, mtoto wa kweli wa Ibrahimu, mtoto wa ahadi. Sasa lile la kwanza ni agano la mwili. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inalitaja kama agano la mfano, agano kivuli. Ilikuwa ni kivuli tu. Ukisoma kitabu cha Wakolosai, Biblia inalitaja kama agano la mfano, kwamba yale yalikuwa yanafanyika kwa mfano, lile ni agano la mfano. Kwa lugha nzuri tunaliita shamba darasa. Shamba darasa, ili shamba lenyewe litakapoanza lifate utaratibu wa shamba darasa. Na kwa lugha nyingine tunaweza kusema lilikuwa ni shamba kitalu, mbegu zinaandaliwa hapo ili zije zikaenee huko kunakoenda kulimwa. Sasa katika shamba darasa au lile agano la mfano, mambo yote yalifanyika waziwazi katika mwili. Walipewa vitu vyote nje, vifanyike nje ili vibebe tafasiri ya ndani. Ndani ni wapi? Rohoni, huko kwa Mungu. Kwa Mungu alikuwa anawaambia mkifanya hiki katika mwili kitakuwa kinatoa tafasiri kule rohoni kwamba mmefanya jambo fulani. Mkitahiri magovi yenu huku rohoni mtakuwa tafasiri yake ni kwamba mmetahiriwa roho zenu. Ninyi mtaitwa ndio taifa la Mungu kweli kweli. Mafuta haya mnayosikia yanaenezwa huko mtaani, mafuta ya upako, mafuta ya upako, walipewa wale wa agano la kale mafuta kabisa. Atakayetiwa mafuta hayo kichwani pake atakuwa amewekwa wakfu, atakuwa amevikwa roho ya Mungu. Na wote waliomiminiwa hayo mafuta hawakuwa watu wa kawaida. Saa hiyo hiyo walijawa nguvu, walijawa upako, walijawa uweza ndani yao. Hayakuwa ya kawaida. Kwa nini? Yalimwakilisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiweka waliowekwa, na walikuwa ni wachache, waliowekewa hayo mafuta walikuwa ni wachache, sio wote, kwa sababu ni shamba darasa tu, ni kitalu tu. Si mnajua ka kitalu kanavyokuwa kadogo. Kwa hiyo waliwekewa wachache tu, na muda huo walipowekewa hawakuwa binadamu tena wa kawaida. Hata hivyo, huyo roho aliyekuwa ndani ya yale mafuta katika shamba darasa hakukaa ndani yao. Biblia inasema alikuwa anakuja kwa ajili ya matukio ndani yao, anawatumia kufanya jambo fulani, baadaye anaondoka zake.
Ili huku kwenye shamba halisi asiondoke, akae kabisa humo ndani majira yote, muda wote, mtu awe naye ndani, mafuta ya kweli nayo yanayokaa ndani. Walipewa maji na vitu kadha wa kadha, ikiwemo siku ya Sabato. Wanasema siku hii, siku yenyewe haimo, kwa sababu imeandikwa tokea mwanzo wa uumbaji kwamba Mungu alipumzika. Biblia inasema kitabu cha Isaya ile sura ya 40 ukianzia mstari wa 28 kuteremka, anasema hamjui ninyi, hamkusikia au hamjui, hamuelewi. Mungu huyu hasinzii, hachoki wala halali. Kama yeye hachoki na halali, na Sabato maana yake ni pumziko. Kwa hiyo Mungu ndo alipewa pumziko kwamba akapumzike. Alichoka, analala na yeye anasinzia. Mbona sifa za uungu zitakuwa zimemuisha muda huo huo? Siku akichoka, si uungu unaisha siku hiyo. Akilala dunia itabaki na nani? Sifa za uungu zitakuwa zimeondoka kwake. Mungu ili awe Mungu maana yake hachoki, hasinzii. Sasa Biblia inaposema alipumzika, inaongea lugha ya kiroho, haiongei lugha inayomhusu Mungu. Ndio maana Biblia inasema vizuri sana kitabu Yesu anawatafasiria habari ya Sabato kutoka kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 27 na 28. Anawaambia Sabato haikuwekwa kwa ajili ya mwanadamu, lakini mwanadamu hakuwekwa kwa ajili ya Sabato, ila Sabato imewekwa kwa ajili ya mwanadamu. Sabato imewekwa si kwa ajili ya Mungu wala sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato, ila Sabato kwa ajili ya mwanadamu. Kama mlipewa siku, mlipewa kitu cha kuwapumzisha. Siku iwapumzishe ni Jumamosi ikifika, yeyote aliye na mateso, aliye na vifungo, aliyelemewa na magonjwa, aliyelemewa na matatizo, akifika siku hiyo ya pumziko anatakiwa apumzike. Lakini siku hiyo kwa kuwa ilikuwa ni ya shamba darasa, sio kitu chenye halisi, ilikuwa ni jambo la mfano, haikuweza kuwapumzisha watu mateso yao, haikutosha. Ndio inakuja sasa kwenye halisia. Ile siku sio siku, ni Kristo mwenyewe anawaambia mimi ndiye Bwana wa Sabato. Jamani mwelewe, mimi ndiye ninayeweza kuwapumzisha, sio siku. Mimi ndiye ninayeweza kuwapumzisha, sio siku. Kwa tukikutana na watu wanaomcha Mungu wameng'ang'ana na siku, wanaiadhimisha siku kuliko wanavyomwadhimisha Mungu, tunajiuliza mara mbili mara tatu, tunachoka. Kule kulikuwa ni agano la mfano, wapendwa. Kama kuna mtu namkwaza aelewe hivyo, msabato mwenzetu, pole baba. Kule kulikuwa ni mfano, na zile lugha zilizokuwa zinaongelewa kule zilikuwa ni lugha za mafumbo. Na Yesu amesema sana kitabu kile cha Yohana sura ya 16 ukianzia mstari wa 25 kuteremka, anawaambia nawaambia kwa lugha za mafumbo, lakini kuna saa inakuja ambapo sitawaambia tena kwa mafumbo.